Shirika la Nyumba la Taifa NHC limepata faida kabla ya kodi ya shilingi bilioni 199.3 kwa mwaka ikilinganishwa na miaka iliyopita. Aidha, katika kipindi hicho NHC imevuka lengo ililojiwekea la kukusanya kodi za pango shilingi bilioni 101.38 kwa kukusanya shilingi bilioni 106.8 sawa na asilimia 105.4. Aidha, shirika hilo linazo kibindoni shilingi bilioni 27.25 zikiwa ni amana ya pango, yani security deposit, zitakazotumika pale mpangaji atakapoacha deni. Mkurugenzi mkuu wa Shirika la Nyumba la Taifa Bwana Hamadi Abdallah ametanabaisha hayo Oktoba 13, 2024 wilayani Ilala jijini Dar es Salaam alipokuwa akifanya wasilisho mbele ya viongozi takriban 1000 wa mitaa na kata ya wilaya Ilala walioongozwa na naibu spika wa Bunge la Tanzania Musa Hassan Zungu, mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam Omar Saidi Kumbi la Moto na mkuu wa wilaya Ilala Edward Mpogoro, ambapo lengo kuu lilikuwa ni kuelezea mafanikio na mizania ya shirika kwa mwaka 2023/24 na kuelezea mwelekeo wa shirika kwa mwaka 2025 sambamba na utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi CCM ya mwaka 2020-25.
Unaweza kuwa na mapato makubwa sana, lakini haya mapato yanaleta faida. Kwa upande wa shirika la nyumba, kwa kipindi cha miaka mitano tumepata faida ya bilioni 199.3, ambayo ukiangalia ni wastani wa asilimia, ukuaji wa faida ni wa asilimia 30 kila mwaka. Maana yake ni kiashiria cha pili sasa inaonyesha kwa shirika linafanya nini? Linakuwa linafanya vizuri, si tegemezi tena kwa serikali.
Katika hatua nyingine, mkurugenzi mkuu wa Shirika la Nyumba la Taifa Bwana Hamadi Abdallah amesema NHC inafahamu kuna Watanzania wachache wenye uwezo wa kununua nyumba kwa fedha taslimu, lakini inao mpango rafiki kwa wananchi wenye kipato kidogo kuweza kumiliki nyumba ya ndoto zao kwa njia ya mkopo unaoweza kulipwa mpaka miaka 20 na kutoa wito kwa hadhara hiyo kuchangamkia fursa hiyo.
Tumeingia mkataba na mabenki 22 ambayo yanawakopesha wanunuzi wa nyumba za National Housing. Sasa swali litakuja, sasa mimi nitakopa vipi wakati sina amana ya kuweka benki ili nikopeshwe? Sina hata nyumba ya urithi ambayo nitaipeleka benki ili niweze kukopeshwa ninunue nyumba nyingine. Sisi kama National Housing tulichofanya, nyumba ile ile ambayo unainunua ndiyo itakayotumika kama dhamana ya mkopo. Tuna mpango tunaita mpangaji mnunuzi, yani tenant purchase scheme. Maana yake ni nini? Utaingia kwenye mradi kama mpangaji, utalipa asilimia kati ya asilimia 10 mpaka 20, halafu kiwango ambacho utakuwa unalipa kila mwezi kama kodi ndicho kitakuwa kinatumika kama sehemu ya ununuzi wa hiyo nyumba. Maana yake nini? Maana yake baada ya miaka 15 au 20 ile nyumba unakabidhiwa wewe, inakuwa ni mali yako.
Mimi ni msimulizi wako Fredi Mwanjala wa Shirika la Nyumba la Taifa, Dar es Salaam.